Tazama taarifa za KTN leo. Hii ni sehemu ya pili ya taarifa zetu. Uhusiano mzuri kati ya kanisa na serikali umekuwepo kwa kipindi kirefu. Licha ya kanisa kuwa sehemu ya kuabudu, mara nyingi hutumika vibaya na kugeuzwa ukumbi wa miereka ya siasa. Na uchaguzi mkuu wa mwaka ujao unapokaribia, swala kuu limeibuka kama kweli kanisa lina jukumu lolote kisiasa na mipaka ya jukumu hilo ni ipi? Emmanuel To analivalia njuga swala hili.
Enorangwa.
Kulingana na sensa ya mwaka 2019, takriban asilimia 85 ya Wakenya ni Wakristo. Wingi huu pamoja na utulivu wa hadhira umekuwa kama mkate ambao kila mwanasiasa anataka kipande. Aidha, kuhusika kwa kanisa katika masuala ya kisiasa kumeibua hisia mseto.
Wakristo na viongozi wa kanisa wache sisi kama wanasiasa tuangalie mambo ya siasa. Hiyo sio kazi ya watu wa kanisa. Wewe omba mambo yako kule, soma Biblia na kila kitu.
Kenya hii si ya wanasiasa peke yao. The church is the voice of God.
Mara kadhaa kumeshuhudiwa rabsha madhehebuni, mirengo tofauti ya kisiasa ikigombania sikio la muumini. Ingawa madhehebu tofauti yana misimamo tofauti kuhusu siasa, mengi ya madhehebu makuu yamejibwaga ulingoni kwa swala hilo.
You engage with the Bible, you look at the local context, you apply it, and there you are engaging in politics. So, can I tell all Christians, you are politicians.
Hata hivyo, Baraza Kuu la Makanisa nchini NCCK lilitoa tahadhari kuhusu siasa kanisani, likiwataka wanasiasa kuiona paa kanisa katika harakati zao za kujipigia debe. Na sasa nyuzi joto za kisiasa zinapoendelea kukwea, kanisa limelaumiwa kwa kuruhusu wanasiasa kunajisi madhabahu.
If you have to say something, please don't get into politics. And I know they come with money. Clergy, I know the temptation. Please say no to it.
When they come to some of our churches, the pastor looks at this person who is so high up there, and they sometimes lack courage to tell you, my friend, please don't say what you are saying here.
Hivi karibuni kanisa lilijitokeza kupinga mchakato wa BBI, jambo ambalo lilizua tumbo joto miongoni mwa vigogo siasani.
Ours is to see that a level playing ground has been laid, that those people who want to canvass for votes have opportunity to do so in a peaceful environment.
Ushirikiano baina ya kanisa na viongozi wa kisiasa ni swala ambalo limedumu kwa miaka na mikaka, na wakati huu ambapo joto la kisiasa linaendelea kupanda, ni jukumu la kanisa kuhakikisha kwamba linachochea namna ambavyo uongozi unafanyika hapa nchini. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mzozo kuhusiana na umiliki wa kipande cha ardhi katika kisiwa cha Wasini, kaunti ya Kwale unaendelea na kuna hofu kwamba makubaliano yasipoafikiwa kwa haraka huenda ukazua janga.